Ndugu zangu wa Tanzania, vijana wenzangu, tunapowaambia muwe makini, lazima muelewe. Tunapowaambia kuna watu walilipwa wakajichanganya katika yale makundi ya Oktoba 29 kufanya uhalifu, mnatakiwa muelewe. Na hii imejidhihirisha wazi wazi. Sisi tuna marafiki zetu wako Kenya huko, watu zuri tu wapo, wanatuambia, na imedhihirika jana, mmeona wale waliokuwa wakiandamana wanatuambia, rafiki zetu wa Kenya kule, wale watu hawana adresi, hawana pa kukaa, ni wahuni tu, wakora wanaolipwa. Lazima mjiulize, hawa kina Heche, kina Lema na wengine, kila ikitokaga tafulani hapa wanakimbilia Kenya. Mnatakiwa muelewe, ndio wapo Watanzania waliandamana, lakini kuna watu walipenyezwa kwa kulipwa fedha ambazo zilisababisha yaliyotokea, na mmedhihirishwa jana. Mungu ameficha uongo, hata ukweli hata uchelewe vipi utakuja tu. Jana ukweli mmejionea. Haya, tazameni zile sura vizuri za waliokuwa wakifanya maandamano pale Kenya kwa ajili ya Watanzania kwa jina la neno kwamba Umoja wa Afrika Mashariki. Mwatazame wale vijana, ni wakora. Hakuna kijana mwenye familia mwenye akili timamu wa Kenya anaweza akatoka kuhamasisha vurugu, vita, machafuko. Wale ni wakora, ni wahuni wanaolipwa kuhakikisha taifa letu linakuwa halina amani. Jana tarehe 9 wa Tanzania tumedhihirisha umoja wetu, upendo wetu, na hapa ndipo pakushikilia, hapa hapa umoja na mshikamano tushikilie. Kama kuna madhaifu yetu ndani tutayamaliza wenyewe, tutaongea wenyewe, hakuna wa kutupangia.